Chadema wanadandia ajenda za utekelezwaji wa ilani ya CCM ati wamefanya wao. Sasa kupitia hili nataka niwapeleke kwenye jambo la njia ya custom iliyokuwa imefungwa kwa muda mrefu, ambayo hata sisi kabla hatujachaguliwa, lakini tulikuwa ni wana CCM na wengine tulikuwa na nafasi ambazo si hizi tulizokuwa nazo. Tuliyashuhudia na tuliona tukio la kufunga ile njia. Ile njia baada ya kufungwa, watu wa kwanza na wadau wa maendeleo wa wananchi wa wilaya ya Momba tulikuwa ni Chama cha Mapinduzi, kwa kutafuta waandishi wa habari, lakini kwenda kutoa kauli kwa kuishauri serikali. Mijadala iliendelea ya ndani ya chama na nje ya chama, ndani ya serikali na nje ya serikali. Hata pale mkuu wa wilaya alipokuwa akifanya mikutano yake ya hadhara, hili jambo lilikuwa likijitokeza kuulizwa maswali na wananchi. Majibu yaliyokuwa yakitoka ni kwamba limefungwa kisheria na litafunguliwa kisheria. Kama serikali wanakwenda kuliona hili kupitia vikao, na wakiona faida ni nyingi za kufungua lile geti watafungua, lakini watafungua kisheria. Lakini kama wataona hasara ni nyingi, hawatofungua kamwe. Sisi Chama cha Mapinduzi hatukuchoka. Kupitia vikao mbalimbali tuliendelea kushauri na kuagiza serikali juu ya kufanya utekelezaji wa kufungua lile geti ama kufungua ile njia ambayo ilikuwa imefungwa, tukiamini Chama cha Mapinduzi wengi wanaoitumia ile ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kwa hesabu ya haraka haraka inakadiriwa kwa siku inatumiwa na watu au wamachinga wasiopungua 400 ambao wanatoka upande wa Tanzania kwenda kujishughulisha upande wa pili na jioni wanarudi. Kwa hiyo sisi tuliona kufungua ile njia kuna tija kubwa, lakini kwa kutoa vigezo ambavyo vinakubalika. Jambo la msingi na la kushukuru ambalo leo nawaambia waheshimiwa mabalozi, lakini kwa kuzingatia uzito wa nafasi zenu, lakini kwa kuona umuhimu mlionao kwenye jamii ambazo nyinyi mnaziongoza, tumeona Chama cha Mapinduzi tuseme na nyinyi ili mkatufikishie ujumbe kwamba Chama cha Mapinduzi yale yote ambayo tulikuwa tukiyaagiza na tukiyasimamia ndani na nje, sasa limekwenda kutekelezwa kwa mkuu wa mkoa kuja kutii wito na maelekezo na maagizo ya Chama cha Mapinduzi na kuiagiza serikali ya wilaya ya Momba chini ya mkuu wa wilaya Juma Saidi Lando kwamba alifungue mara moja, na akasema kama mwenye ilani amesema hii njia ifunguliwe, mimi ni nani niseme isifunguliwe, hali ya kuwa faida ni nyingi ambazo zikifunguliwa zitapatikana kuliko hasara. CCM oye! Kwa hiyo baada ya agizo ambalo liliagizwa sasa kuanzia juzi leo tunapozungumza tarehe ngapi? Nazungumza kuanzia tarehe 9 utoaji wa lile geti ulianza rasmi baada ya agizo kutokana na maelekezo na ushauri ambao Chama cha Mapinduzi tulikuwa tukiwashauri siku zote.